Chukulie maji eh? Haya, nywa maji kwanza angalau ushushe. Joto.
Asante.
Haya.
Ameenda wapi?
Limeenda zake kazini kule, limeamua litoke mapema maanake naona kama nilikuwa na gesi gasi tu.
Ah, sawa kwenye mazoezi. Enjoy.
Hey, mume wangu. Nakuja mume wangu, nakuja. Ah, karibu mume wangu.
Nilisahau simu yangu ujue.
Hey, hata mimi hivyo lakini nikaona atakuwa ndio ushafika mbali.
Haijapigwa?
Haijapigwa na mtu.
Basi poa, nimesahau simu lakini kutokana na mazingira nitakaa kina mpaka nitaenda baadaye.
Kwa hiyo mume wangu ulitia naye?
Nipo kwanza, baadaye nitatoka maana mazingira hayaruhusu.
Mume wangu, lakini sio namba nenda kazini.
Ndio.
Basi haya sawa, lakini mume wangu sasa nikuhadisie sasa. Yaani juzi ndo nimeenda pale kwa shoga yangu. Ndo nikapata huo umbea.
Na wewe tena.
Akanihadisia story sasa. Si jamaa yangu afumaniwe.
Na nani huyo?
Afumaniwe na mumewe. Si shoga yangu.
Mima.
Kanihadisia, he. Mwenzangu mimi bado kidogo tu afumaniwe na mumewe. Lakini sasa mtoto alipokuwa na akili yule. Yaani Mungu asa kunyimi, yani akunyimi yote. Akamfanya janja mumewe. Ambapo alifanya hivi, kwanza alifungua kanga, akamwambia mume wangu unajua nini? Nini mke wangu? Hey, basi kuna mtu mmoja huyo alikuja akaingiza mwanamume ndani. Kuingiza mwanamume ndani, anataka kumtoa bwana wake. Unajua alifanya vipi? Mpaka mimi mwenyewe nikacheka. Akamfunika kanga kama hivi.
Oh my
Kisha akamwambia yule danga, akamwambia pita, pita. Kisha akamwambia vipi?
Jesus.
Ukiondoka usisahau viatu, manake ana machale hatari huyu babu. Lakini mlango ndo usiusindike kwa nguvu.
Hemu.
Akamwambia kama hivyo nilicheka.
Nisikilize kwa makini.
Nini tena mume wangu?
Hiyo michezo naijua hiyo.
Ah, mchezo gani?
Hutaki kutoa mwanamume, hamna mwanamume humu ndani.
Kuna mwanamume kwa pale na ndani, kuna mwanamume. Hamna hata mwanamume humu ndani. Mimi ndo nitie mwanamume basi. Haya mwenzangu ndio hivyo. Nikasema niko na akili.
Sema dunia unaofikiria hata sie Mima ndo akufanya hivyo.